Okra aomba jezi Yanga baada ya kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Kiungo mshambuliaji wa Simba Augustine Okra ambaye aliifunga Yanga kwenye sare ya bao 1-1 mzunguko wa kwanza ameomba kucheza mechi ya Aprili 16. Okra alikuwa nje ya uwanja wiki 4 akiuguza kidole kwenye ambacho alivunjika kwenye mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Al Hilal. Amerudi na anatarajia kuungana na kikosi cha timu hiyo kambini leo tayari kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Ihefu. Akizungumza na gazeti la Mwanaspoti, Okra alisema kuwa yupo fiti na ameshaanza mazoezi binafsi akianzia gym na leo anatarajia kuungana na timu kuendelea na mazoezi na kuhusu kucheza anamwachia kocha, lakini kwa upande wake yupo tayari kupambana. Namnukuu akisema, namshukuru Mungu naendelea poa sasa baada ya kukaa nje ya uwanja kwa muda, nimesharuhusiwa kuanza mazoezi na nitaungana na timu kesho, kwa maana ya leo, baada ya timu kurejea kutoka mapumziko. Natamani kupata nafasi ya kucheza mechi 6 za ligi zilizobaki ili kujiweka katika mazingira mazuri kutokana na kukosekana kwa muda mrefu. Na kuhusiana na ratiba iliyopo, kuna mechi dhidi ya Yanga Aprili 16 naitamani sana. Ukweli naomba kocha anipe jezi kwenye mechi hii, alisema Okra. Okra alisema alipokuwa nje ya uwanja muda mwingi alikuwa anautumia kufanya mazoezi na kuangalia mechi za timu yake na wapinzani kila anapopata nafasi, hivyo anatambua ubora wa Yanga na mapungufu yao. Kiungo huyo mshambuliaji wa Simba alijiunga na Simba dirisha kubwa la usajili, alisema amerudi wakati sahihi ambao timu bado imebaki na mechi 6 za ligi ambazo amekiri kutamani kupata nafasi ya kucheza ili ziweze kumrudisha katika ushindani mkubwa. Augustine Okra alikuja kwa kasi ndani ya Simba, lakini kwa sasa mambo yamekuwa tofauti, kwani ameshindwa kumshawishi kocha Robertinho kupata nafasi ya kuanza, na mara nyingi Pape Ousmane Sakho, Clatous Chota Chama, Jean Baleke wamekuwa wakitumika badala yake.